Na moja kwa moja kutoka uwanja wa Mkwakwani hapa jijini Tanga, karibu sana. Vikosi vyote vikiwa uwanjani wakati huu, ikiwa Pascal Kitenge naye yupo kwenye kikosi, lakini mwamuzi wakati ni Abel William. Coastal Union, Mohamed Hussein katika lango. Dodoma Jiji wenyewe namna ambavyo ameanza, Hussein Masalanga langoni, Henrik Nkosi likiongozwa na Juma Mgunda, nyota wa zamani wa Coastal Union, Mohamed Muya, Irambo na Masud. Ikumbuka kwamba anatumikia adhabu Abel William, mwamuzi huyo kutoka Arusha, Tanzania, na kipenga cha kwake kimeanza kwa ajili ya kuanza safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa NBC Premier League. Hakika uhitaji wa alama tatu ni mkubwa kutoka pande zote mbili, kila timu ikihitaji matokeo rafiki. Hakuna namna gani ambavyo. Mimi ni Gharib Mzinga nyenye kupa simulizi ya mtanange huu, twende pamoja. Haya, hapana shaka ni Abdul Suleiman Sopu ndo anakwenda kuchukua jaribio hili. Abdul Suleiman off target, yako kwenye defreeze ile mali bado iko juu juu. Abdul Sopu Suleiman ngite kutoka kwa mpinzani, anarejesha tena umiliki Coastal Union. Pascal Kitenge, Abdul Suleimani Sopu, Sopu jaribu kusogea tena, Sopu katika eneo la hatari, Sopu ni yule yule once again, Abdul Suleimani Costi Sopu. Ni mwendelezo wake na tabia yake ya siku zote, anaonyanyua wagosi wakae jukwani. Tazama namna ambavyo alikuwa anawazidi maarifa walinzi wote, akapenya walinzi takriban watatu waliwazidi maarifa, lakini wa mwisho ni mlinda lango. Namna ambavyo alikuwa na hali ya kujiamini katika box. Mesha na kupokwa mpira ule sasa, Victor Akpan. Akpan Victor ameutenga pembeni kwa Abdul Suleiman Sopu, imepita upande wa pili na tayari ni goli la pili kwa Coastal Union. Ni yule yule Abdul Suleimani ama Abdul Costi Sopu anaandika bao la pili kwa Coastal Union. Wakati huo Masudi Irambona Juma yuko juu akiwa anafuatilia, anaona kuna vitu vinakosekana katika benchi pale, pengine akiwa anatoa maelekezo akiwa yuko juu, namna ambavyo Abdul Suleimani Sopu alimaliza biashara na guu lake la kulia, na namna ambavyo Hussein Masalanga alipata wakati mgumu kuzuia jaribio, mpira ulipita katika net ukaenda mpaka upande wa pili. Ameshikilia kadi ya njano akionyeshwa nahodha Mbwana Kibacha. Haya, mino ile ndani kule, cheza kwa kichwa, mali imekwenda nje. Ambaye kimsingi ni kiungo. Mpira mrefu ameujaza mbele na jongo kwa kichwa. Haya, katika eneo la hatari, Waziri Junior amedhibiti boli ile, anacheza na Anwar. Anwar unababatiza boli, imekwenda nje, ni kona wanapata Dodoma Jiji. Haya, Martin ashajaza ndani kule, anacheza kwa kichwa, mpira ule unakaa kambani. Bao la kwanza kwa Dodoma Jiji ni Anuary Jabir Wonder Kid kwa upande wa Dodoma Jiji, naye anamlipa Abdul Suleimani Sopu. Utofauti tu kwamba yeye ana moja. Bao zuri kweli kweli, andika mabao matatu mpaka sasa. Tazama namna ambavyo inachongwa na anakwenda kuruka Abdul Suleimani Sopu akiwa mbele, yeye akitokea kwa nyuma ya mgongo wake akaenda kuweka mpira katika net. Na wakati huo pia onekana Salmin Hoza. Kweli hapana shaka maelekezo ambayo anayatoa Masud Juma Irambona anapeleka kwa kocha msaidizi na anafika moja kwa moja. Lakini pia amemwita Enrique Nkosi anatokea upande wa kulia, na hili ndio bao ambalo amelifunga Anuary Jabir. Kitenge mpira mrefu mbele kule, ucheza kwa kichwa akiwekwa katika nafasi nzuri, takusogelea, lakini mwamuzi anasema madhambi amefanyiwa Adam Uledi. Miraj ameupa lifti uende nje. Hussein Masalanga akilalamikia pia. Mgalula. Salmin Hoza ameitenga pembeni, sideway pass amepokea Henrik Nkosi. Nkosi na Emina cross ndani kule, michezo bado katika eneo la hatari. Omar Haya, namba pembeni kule. Namna gani anatafuta mazingira ya kuchonga mpira kama cross na amefanikisha, anacheza ndani huko, anacheza kwa kichwa na kwenda nje. Anwar Jabir, Sotnes Ida ameujibu kwa kichwa, anaujaza tena ndani, lakini anakamata mlinda lango Hussein Masalanga. Takucheza tik tak, lakini nyuma yake alikuwa na upinzani mkubwa wa Anwar Jabir. Anwar Jabir bado yuko na boli. Anwar anazidiwa maarifa na Sotnes Ida. Emmanuel Martin kajitangulizia Martin Emmanuel takwenda, lakini anakataliwa na Jackson Kataga, anamimina cross ndani huku, kamata mlinda lango, lakini kama alimponyoka hivi Emmanuel Martin. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Mchezo wa NBC Premier League. Mimi ni Gharib Mzinga na hii ni NBC Premier League. Hapa ni Mkwakwani. Karibu sana kwenye safari ya dakika 45 za kipindi cha pili. Coastal Union 2 Dodoma Jiji 1 NBC Premier League 2021 2022. Kabumbu tayari imekwisha anza kipenga cha William Abel kutoka Iringa, ikiwa ni mchezo wa mzunguko wa 25 kwa pande zote mbili. Coastal Union Kataga Shiga kwa Abdul Suleiman Sopu. Sopu aendelea tena kusogea ndani, lakini anakataliwa. Mbele yake ni Emmanuel Martin, bado amerejesha tena mali Abdul Suleiman. Stamina ni kubwa kweli kweli, kirejesha tena Jeremiah William. William Jeremiah anajaribu kuchekecha tena na mimi ndani huko, anakamata mlinda lango Mohamed Masalanga, Hussein Masalanga. Inatambalizwa chini chini. Anwar Jabir control chumba Abdul Suleiman. Mpira mrefu pembeni Mubaraka Hamza. Endelea kusogea tena Mubaraka Hamza, mbele yake ni Henrik Nkosi sliding tackling. Haya, cross ndefu ndani huku, lakini anaucheza mpira kiondosha, bado hatari iko pale pale. Anwar Jabir, Victor Akpan, Pascal Kitenge, Kitenge off target. Justin Bilari kenda kuruka patupu. Victor Akpan yuko na boli. Victor amenyanyua ile kwa Adam Uledi. Uledi Adam anazidiwa maarifa na Eric Nkosi, anaokamata Hussein Masalanga. Ndio final destination. Waziri kipande cha mtu Victor Akpan, Jeremiah William. Jeremiah amenyanyua boli ile, lakini moja kwa moja kwa mlinda lango Hussein Masalanga, ile kuendelea na kazi yao ya msingi kumpa anatolewa nje kwa msaada wa Machela. Victor Akpan, kadi njano anamuonesha Justin Omar. Pana shaka ni amechukua nafasi ya Mubarak Hamza. Anwar Jabir anaokata mpira kwa kofi ule, takuondosha mpira kutoa tena kwenye eneo la hatari. Bado shida iko pale pale, wanapelekewa tena upepo mkali wa kisulisuli unaocheza mpira kwa kichwa nje ya box ya 18. Umiliki sasa ni wa Rajab Mgalula, amwachia Justin Bilari. Mgalula tena anaokata mpira auta. Cheza Justin Bilari. Saif Karihe, Hamisi Mcha kwenda kuchonga kona. Meshajaza ndani huko, cheza kwa kichwa Justin Bilari, lakini boli imekwenda nje kwa kichwa, ila target yake haikuwa rafiki. Mambo yakiwa mazuri. Hii ni band maalum ya Dodoma Jiji na wamekuwa wakihamasisha kwa kupiga ngoma mwanzo mwisho, mwanzo mwenga. Lakini hapa Coastal Union 2 Dodoma Jiji 1, dakika ni ya 69, game on. Rashid Chambo. Haya, William Jeremiah, Jeremiah William, Jeremiah William takupiga, lakini mwamuzi anasema ni madhambi na free kick kichongo kuelekezwa lango, namna ambavyo alikuwa anataka kumzidi maarifa Agustino Samson Nsata, lakini Henrik Nkosi, Mustafa Simon, nyota wa zamani wa Young Africans, ameachiwa Abdul Suleiman pekee. Sopu ameitenga pembeni, Pascal Kitenge. Hehe. Lakini imeshindikana, kirudi kwenye eneo lake la msingi. Umiliki ni Abdul Suleiman Sopu, kabadilisha katika nafasi ile Abubakar Vincent, naondosha mpira kwenye eneo la hatari. Mohamed Hussein Mudi Kala weka mpira mrefu mbele, Vincent Abakar atakuchukua mali, lakini amefanyiwa madhambi kutoka kwa Hamis Mcha. Anaingia kwenye kitabu cha waamuzi akionyeshwa kadi ya njano ya mchezo. Vincent Abakar ikiwa yuko chini. Miraji anajaza ndani lakini anabatiza. Bado umiliki upo kwa Dodoma. Mpira mrefu unajazwa mbele kule, lakini moja kwa moja kwa mlinda lango Mohamed Hussein. Seif Rashid anamimina cross ndani huku Anwar nje. Wameutoa wenyewe. Kumekucha Mkwakwani. Shabiki huyo wa Coastal Union. Pembeni pale kuna shabiki. Ameshaanza ile haraka haraka. Abdul Suleiman ambaye tayari anaitenga kwa Abdul Suleiman Sopu. Ila kusogea tena na boli Abdul Sopu. Anakati na imina cross ndani kule inapita. Ametokea kwenda kucheza mpira Hussein Masalanga, lakini mwamuzi anasema madhambi ameyafanya Hussein. Cyprian Kipenya amechukua nafasi ya Habib Rajab Ngalula, na hii ndio nafasi ambayo aliitengeneza Hussein Masalanga. Akatokea kwenda kucheza mpira, lakini baada ya kucheza mpira akakutana na mwili ama miguu ya Miraji Hassan. Namna ambavyo alifanya kazi nzuri Abdul Suleimani, mpira ukapita ule kama cross, lakini Masalanga aliona unakoenda hakuna wa kwake. Gombina ameshajaza ndani huku Masalanga anakuwa wa kwanza. Malizima ya Coastal Union akiwasumbua sana walinzi. Naam, dakika zote 90 za mchezo zimemalizika. Dakika 90 za mchezo zimemalizika na wana Mangushi Coastal Union wakivuna alama zote tatu nyumbani.